Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Khery Online TV, tunakuletea makala fupi ambayo itazungumzia ukarabati mdogo uliofanyika ndani ya msikiti wa Al-Masjid Al-Jumaa, barabara ya kwanza hapa jijini Mbeya. Historia inaonyesha kwamba katika mji wa Mbeya msikiti wa kwanza kujengwa ulikuwa ni huu msikiti wa barabara ya kwanza Al-Masjid Al-Jumaa mwaka 1954. Msikiti huu ulijengwa kwa wakati huo ulikuwa ni msikiti wa nyasi, lakini kadri siku zilivyokwenda, masiku yakapita, msikiti huu ukaja ukakarabatiwa na baadhi ya wadhamini ambao nimetajiwa kuwa alikuwepo mzee anaitwa Sattar Yusuf Mia, ni baba wa mzazi wa mzee Yusuf Mia, mzee wa Kihindi ambaye alishika hatamu ya kuweza kusaidia baadhi ya misikiti katika jiji letu la Mbeya. Baada ya kipindi hiko kupita, msikiti uliendelea kukarabatiwa taratibu taratibu na kuwa na mandhari nzuri yenye muonekano mzuri hapo baadaye. Miaka ikaenda, wakapita mashekhe zetu mbalimbali, wakapita maimamu mbalimbali, wakapita viongozi mbalimbali ndani ya msikiti huo. Tukiwakumbuka, alipita mzee wetu, shekhe wetu, Sheikh Nasor Mbishezi ambaye alikuwa shekhe mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wakapita mashekhe wengine, Shekhe Musa Sufiani, alikuwepo Sheikh Khatibu Ibrahim, walikuwepo na mashekhe wengi mpaka mwishoni hapa alikuwepo mzee wetu Sheikh Yasin Ibn Khamis Ngoi. Baada ya kuondoka yeye, wamekuja vijana wengine ambao wanaendeleza uongozi katika msikiti huu. Wapo vijana pale wakina Sheikh Maisara Ibn Mwakibinga ambaye alikuwa ni mtoto wa mzee mwandamizi, mzee kiongozi, mzee Awami Mwakibinga. Wamepita wazee wengi katika msikiti ule na wameacha athari ya vijana wao, vijana ambao sasa wameshika hatamu ya kuweza kuendeleza maendeleo ya msikiti huo. Vijana waliojitahidi katika kufanya kazi kubwa wakishirikiana na uongozi wa msikiti, uongozi ambao hivi sasa unaongozwa na bodi ya msikiti, bodi ambayo inaongozwa na mzee wetu, baba yetu anaitwa Bwana Saidi Komba almaarufu Kastela. Lakini huku na huku yupo ambaye hivi sasa ni katibu wa mkoa wa Mbeya kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, anaitwa Bwana Mtawa Kaparata Mwaijumba. Huyu ni katibu wa taasisi ya Al-Masjid Jumaa iliyopo hapa Mbeya. Wapo wazee wengine ambao wanashirikiana katika kuongoza msikiti huo, akiwemo Alhaji Suleiman Mwambusi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa wilaya BAKWATA Mbeya, lakini hivi sasa ni katibu wa wilaya BAKWATA mkoani Mbeya. Huyu ni mtoto wa mzee wetu ambaye alifanya kazi kubwa kabisa katika mkoa wa Mbeya, Alhaji Mzee Zakaria Mwambusi. Tunakutajia wazee hawa kwa sababu ni wazee waliofanya kazi kubwa katika mji wa Mbeya na kuufanya Uislamu Mbeya uweze kuwa juu. Wazee hao wameondoka na wamewaacha vijana wao, vijana ambao Wanafanya kazi kubwa hivi sasa na wana nyadhifa mbalimbali katika kuongoza Uislamu katika jiji la Mbeya. Sasa tukiwaacha vijana hao ambao hivi sasa wameshika nyadhifa mbalimbali, tunakuja katika sasa kile kizazi kipya ambacho kina pupa. Nikisema pupa nafikiri mnaelewa vijana wa Istiqama. Kina pupa, kina papara kwa ajili ya kufanya mambo mazuri katika Uislamu wao. Wapo vijana wana ushirikiano wa kuvuta bangi. Wapo vijana ushirikiano wao ni kutafuta wanawake na kufanya ushenzi na kufanya ujinga kabisa wa zina katika sehemu mbalimbali. Lakini vijana hao wa Istiqama wao wameshikana na kuamua kufanya mambo ya dini. Na hii ni ngumu katika mazingira tulionayo na utandawazi uliopo katika dunia hii ya leo. Lakini vijana wa Istiqama kwa ushirikiano wao wakaamua kufanya kazi moja tu ya kuweza kufanya mambo ya dini. Vijana hawa miongoni mwa kazi wanazofanya, kwanza ni kusafisha maeneo waliozikwa wazee wao. Subhanallah. Maana yake vijana hawa wanafanya kazi kubwa ya kusafisha maeneo ya makaburi ambayo wazee wetu wamewekwa pale, wamelazwa pale. Ukiacha kazi hiyo ya vijana hawa kusafisha makaburi, kazi nyingine ni kuwahamasisha baadhi ya Waislamu kuendelea kufanya ibada. Lakini ukiacha hilo ni kufanya maendeleo mbalimbali kuhusiana na mazingira ya dini yao. Miongoni mwa vitu walivyovifanya vijana wa Istiqama mwaka huu, na ni hatua kubwa, ni kufanya ukarabati wa msikiti wa barabara ya kwanza, yani Al-Masjid al-Jumaa. Wamefanya vitu vingi ambavyo ni vizuri na inafaa tuwapongeze vijana hawa. Walipoona kwamba wanatoka watu mbali wanakuja msikitini pale, wanakaribishwa, wanachangisha pesa kwa ajili ya kwenda kuimarisha misikiti yao huko wanakokwenda, vijana hawa roho ikawauma. Kwa nini wanakuja wageni, wanachukua pesa zetu, wanaondoka na kwenda kufanyia kazi pesa zetu katika misikiti yao? Ni jambo zuri, lakini kwa nini tusianzie ukarabati katika mazingira mazuri ya msikitini kwetu? Ndipo vijana hawa wakaamua kujiorganize kama ilivyokuwa kawaida yao, wakiongozwa na katibu wetu wa grupu hili la vijana au jumuiya hii ya vijana, Bwana Islam Idi, ambaye amekuwa kinara wa kuweza kufanya mambo haya katika kuwashawishi vijana. Wapo vijana wengi ambao wamefanya kazi kubwa ya kuweza kusimamia mazingira yale. Vijana hawa wakaona hatuna pesa, lakini hizi hizi 200 zetu tukiziunganisha basi zinaweza zikawa zina nguvu kubwa katika ukarabati wetu kuliko kwenda kumfata mtu mmoja na akatoa pesa yake na kukarabati. Vijana hawa kwa umoja wao wakaitana. Ninayezungumza ni miongoni mwa vijana hawa. Walipoitana vijana hawa wakajaribu kuweka mawazo yao mezani. Nakumbuka alikuwepo katibu wetu Bwana Islam Idi, alikuwepo Bwana Athman Khatibu au almaarufu Shuma, alikuwepo mweka hazina wetu Bwana Hashim Tairo, alikuwepo muhamasishaji wetu Kheri Katanga, alikuwepo kijana wetu muhimu kabisa ambaye amefanya kazi kubwa Bwana Eliasa, alikuwepo bwana ambaye alifanya kazi kubwa ya kuhamasisha vijana na kuwapa moyo, anaitwa Rashid Msita almaarufu Shibobo. Baada ya kukaa katika kikao hicho, vijana hawa wakaamua kujiorganize vizuri na kuweza kuwahamasisha vijana wengine kwa ajili ya michango ya hapa na pale ili tuanze ukarabati katika msikiti ule. Miongoni mwa vijana ambao nimewapenda kabisa, nikiwa kama msemaji wa jumuiya hii ya Istiqama, vijana hao alikuwepo Bwana Rajabu Omari Mto, amefanya kazi kubwa mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Alikuwepo kijana wetu mdogo ambaye anafanya kazi kubwa, daktari huyu Bwana Abu Bakar, naye amefanya kazi kubwa akishirikiana na kina Kabeke, Ustadh Kabeke, nao wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa. Michango ikaanza, michango mbalimbali ikaanza kwa vijana kushirikiana kutoa kile walichonacho kwa ajili ya kuanza ukarabati pale. Nilitaka nimsahau kijana muhimu kabisa ambaye na yeye amefanya kazi kubwa akishirikiana na vijana hawa na kijana mwingine pia aitwaye Bwana Waziri Mwaluseke, akishirikiana bega kwa bega na vijana hawa, akiwemo pia Bwana Salim almaarufu Salim Mwarabu. Hawa wote walifanya kazi kubwa, huku tukiwa na brother wetu mkubwa ambaye alikuwa akituongoza, mjomba wetu huyu Bwana Abdallah, Bwana Abdallah wa Sheikh Nasoro Mbeshezi, akiwepo na kaka yetu Bwana Salum Kunga. Hawa wote tunawataja walikuwepo katika kufanikisha masala mazima ya ukarabati msikitini pale. Kazi ikaanza kwa unyonge, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyeona kazi ile alituunga mkono vijana na kuamua kutuchangia chochote kitu. Mpaka bodi ya msikiti ikiongozwa na Bwana Saidi Kastela, na yenyewe ikasifia, ikapenda kazi iliyofanywa na vijana na kuamua kutuchangia kiasi cha pesa 50,000 katika kuongezea nguvu pale vijana tulipokuwa tukiendelea. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa makala hii fupi, vijana hawa waliamua kufanya ukarabati ambao hivi sasa msikiti upo kwenye mandhari nzuri na unaonekana vizuri. Lakini pia bila kumsahau imamu wetu wa msikiti Bwana Maisara alikuwa bega kwa bega katika kutuunga mkono vijana katika kazi kubwa tuliyoifanya pale msikitini. Lakini ukimwacha Bwana Maisara, pia mzee wetu Bilali wetu Mzee Ayubu Mwalemba naye tulikuwa naye bega kwa bega katika kutuunga mkono katika hili. Mzee wetu ilifika kipindi akawa anawauzia fikra nzuri baadhi ya ndugu zake na wajukuu zake nje, na wanaleta michango yao kwa ajili ya kuendeleza ukarabati wa msikiti wetu. Leo hii vijana tunajipongeza kwa kufanya kazi nzuri, kazi ambayo imefanya vijana tuendelee kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuendelee kufanya ibada katika mazingira mazuri. Na si vijana, ni watu ambao wanaswali katika msikiti wa barabara ya kwanza, na waumini wote wanafanya kazi kubwa ya kuweza kutizama msikiti ule, msikiti ambao tumeachiwa kama hazina na wazee wetu. Tuulinde msikiti wetu, tuutunze msikiti wetu. Lakini kubwa kabisa ambalo tunapenda kushukuru ni kwamba baada ya vijana wetu wa Istiqama kuanza ukarabati, alijitokeza Alhaji Adam Yusuf Safari ambaye alipoona ukarabati ule unaendelea vizuri akaamua kutuunga mkono vijana kwa kutuletea kapeti nzuri ambalo limekuwa chachu zaidi ya kuupendezesha msikiti wetu. Kwa hili tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alhaji akufanyie wepesi katika mambo yako, na Allah akufanyie wepesi pale ulipotoa, Allah aweze kukuongozea. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada zaidi. Tunasema wazee, tutumieni vijana, vijana tunaweza, msitutenge. Wabillahi tawfik. Naitwa Khery Hassan Katanga. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يقولها لنا يوم القيامة. أمتي أمتي يقولها